Tuko katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na hapa nimefika katika banda la Wizara ya Fedha. Yana madhumuni tu kuendelea kukujuza yale yote yanayojiri hasa katika banda hili la Wizara ya Fedha. Na leo tuko katika idara ya usimamizi wa madeni. Katika idara hii ya usimamizi wa madeni ni nini hasa tunakwenda kupata? Tutakwenda kukisikia, tutakuwepo na Gloria Mduda ambaye yeye ni afisa usimamizi wa fedha katika idara hii ya usimamizi wa madeni. Atakwenda kutueleza hii idara ya usimamizi wa madeni inasimamia madeni ya aina gani, lakini pia ni kazi gani hasa inafanya katika hii idara ya usimamizi wa madeni.
Idara ya usimamizi wa madeni ni idara ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambayo kazi yake kubwa ni kusimamia sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134, ambayo inamtaka waziri mwenye dhamana ya fedha kuweza kukopa kwa niaba ya serikali, kupokea misaada kwa niaba ya serikali, lakini pia kutoa dhamana kwenye taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinataka kuchukua mikopo kwa ajili ya kuweza kutekeleza miradi yao mbalimbali ya maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo kama nilivyosema awali, majukumu makubwa ya idara yetu ni kuweza kwenda kutafuta fedha za kukopa kwenye nchi katika vyanzo mbalimbali vya taasisi za fedha, na mikopo hii tunaipata ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Nikianza na mikopo ambayo tunaipata nje ya nchi, mikopo hii tunapata katika vyanzo viwili vya mikopo. Kuna mikopo ambayo ni ya kibiashara, ambayo mikopo hii inakuwa na riba ya kubwa kidogo. Na kwa nini tunachukua mikopo hii ambayo riba yake ni kubwa kidogo? Tunaichukua ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa ya kimikakati ambayo inakwenda kuchachua uchumi wetu na hivyo kuongeza pato la taifa letu. Mfano wa miradi hiyo ni kama mradi wa SGR, lakini pia tuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Pia tuliweza kujenga kwa mikopo ya kibiashara uwanja wa Mwalimu Nyerere pale ile Terminal 3, lakini pia Pemba Airport imejengwa kwa mikopo, barabara zetu na miradi mbalimbali.
Yes.
Lakini pia tuna mikopo ya nafuu au vyanzo nafuu, kwa lugha nyingine wanaita concessional loan. Ni kwamba hii mikopo tunakuwa tunaipata kwa wahisani wa maendeleo mbalimbali kutoka nchi hizo mbalimbali, na mikopo hii mara nyingi tunakwenda kutekeleza miradi ambayo inaigusa jamii moja kwa moja, mfano miradi ya maji, hospitali, shule zetu tunazikopea ili kwenda kuzijenga, kwa kuwa mikopo hii ni nafuu na itawasaidia wananchi kuweza kupata huduma zao za kijamii.
Yes.
Lakini pia tuna mikopo ya ndani ya nchi. Mikopo hii ya ndani ya nchi, Wizara ya Fedha kupitia dawati la Benki Kuu tumeikasimisha ili iweze kupata mikopo ya ndani ya nchi ambayo na yenyewe tunakwenda kutekeleza bajeti yetu. Mikopo hii tunaipata kupitia hati fungani au kwa Kiingereza zinaitwa Treasury Bills and Treasury Bonds.
Yes.
Mwananchi au taasisi mbalimbali za serikali wakitaka kununua ni lazima wawe na akaunti Benki Kuu, ambayo hiyo akaunti itamwezesha siku akitaka kushiriki mnada wowote ataweza kushiriki.
Aha.
Sasa labda kwa nini tuko hapa? Tupo hapa kuwaeleza fursa wananchi au wakulima wetu kwamba wanaweza wakawekeza kiasi kingine cha pesa au kiasi chochote cha pesa walichonacho kwenye treasury bill hizi au treasury bond hizi, au kwa Kiswahili zinaitwa hati fungani.
Yes.
Mwananchi anafanyaje? Anaenda kwenye benki yake. Akishafika kwenye benki yake, anawaeleza watu wa benki kwamba anaomba kufungua akaunti Benki Kuu kwa ajili ya kushiriki minada ya hati fungani ya serikali.
Okay.
Akishafunguliwa ile akaunti, ataangalia ratiba ya minada yetu ambayo huwa tunafanya kila Jumatano. Na minada hii kwenye hati fungani za muda mfupi, kuna hati fungani za muda mfupi lakini pia hati fungani za muda mrefu.
Mrefu
Kwenye hizi hati fungani za muda mrefu tuna ya miaka 2, tuna ya miaka 5, tuna ya miaka 10, 15, 20 na 25. Na hizi zina faida zake kwamba mtu atapata riba tofauti tofauti kutokana na miaka atakayokwenda kufanya kuwekeza.
kuwekeza.
Baada ya mwananchi kujua kwamba ameshafungua hiyo akaunti, siku atakapohitaji kwenda kununua hizi hati fungani ahakikishe kwenye akaunti yake ana kiasi chochote cha fedha kuanzia 500,000 na kuendelea.
Okay.
Na atakapohitaji kununua ataenda kwenye benki yake, atajaza fomu zetu na kiasi anachotaka kununua na anataka kununua kwa shilingi ngapi kila kipande chetu. Kipande chetu kinauzwa kwa shilingi 100 kila kipande. Hivyo mwananchi anaweza kaamua anunue kwa discount rate au bei pungufu, au anaweza akaamua anunue at par value, yani bei halisi ile ya kipande shilingi 100, au anunue at premium, yani ni zaidi ya ile shilingi 100. Kwa hiyo huyo aliyenunua katika discount au bei pungufu atapata faida mara mbili, kwamba kipindi ile hatifungani yake itakapoiva atapata tofauti ya bei aliyonunulia na ile 100, itakuwa kwanza ni faida yake ya kwanza. Lakini kila mwaka kutokana na hatifungani ile aliyoinunua ataweza kupata riba kila mwaka, na ile riba ya mwaka inagawanywa mara mbili, hivyo kila baada ya miezi 6 atapata faida ya kila mwaka. Mfano tuchukulie mtu amenunua ya miaka 25 ambaye asilimia faida yake ni asilimia 12.56.
Yes.
Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 atapata nusu ya faida ya ile asilimia 12.56.
Sawa, Gloria, umenieleza vitu vingi sana katika hii idara yenu ambayo ni idara ya usimamizi wa madeni. Natamani sasa kujua faida za kukopa ni zipi?
Faida za nchi kukopa zipo nyingi.
Yes.
Moja ni kwamba kutokana na kwamba uchumi wa dunia unakuwa kwa kasi na mapato yetu saa nyingine yanakuwa ni madogo, hivyo ili kuendana na kasi ya maendeleo ni lazima tukope ili tuweze kutekeleza ile miradi inayochochea uchumi. Mfano kama nilivyokuambia, tunakopa kutekeleza labda mradi wa SGR ambao unahitaji fedha nyingi.
Yes.
Kwa hiyo kwa bajeti ya kwetu peke yetu tungetumia miaka mingi kuweza kutekeleza ule mradi, lakini kwa kuwa tunakopa, ule mradi unatekelezwa kwa muda mfupi na kuweza kuleta manufaa kwa nchi na kwa wananchi katika muda mfupi, na wakati ukiendelea kuingiza mapato na sisi tunaendelea kulipa pesa.
Nyingi ya. Okay. Sawa. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane. Tuko jijini Mbeya sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe. Natamani sasa kujua nyinyi katika maonyesho ya Nane Nane, nyinyi kama idara, ni yapi hasa mmemwandalia mwananchi akifika hapa anasema kweli wow, nimetoka katika idara ya usimamizi wa madeni?
Kama nilivyokuambia kwamba idara ya usimamizi wa madeni tunakopa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika kukopa kwetu ndani tunakopa kwenye taasisi za fedha zilizoko ndani ya nchi, lakini
Mkulima sasa mnamhusishaje moja kwa moja?
pia tunakopa kwa wananchi wa kawaida.
Okay.
Hivyo mkulima tumekuja kumweleza kwamba pale anapopata faida zake katika mazao yake au katika shughuli zake za kilimo, kiasi cha faida zake badala ya kukitumia chote anaweza kwenda kukiwekeza kwenye hati fungani za serikali, na yenyewe ikawa inaendelea kumpa faida wakati akiendelea kuendelea na shughuli zake za kilimo za kawaida.
Huyo ni Gloria Mduda ambaye yeye ni afisa usimamizi wa fedha, idara ya usimamizi wa madeni. Tupo katika banda la Wizara ya Fedha. Tumeweza kusikia mengi. Unachotakiwa ni wewe mwananchi kuchukua hatua kufika katika banda hili la Wizara ya Fedha katika hii idara ya usimamizi wa madeni, utapata elimu nyingi ambayo pia ni faida kwako.